Anasemaje? Kufunza vitu viwili.
Qur'ani 3:64 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Na ujue lazima upende Waislamu kwa sababu ukiangalia Waislamu mambo mingi kama kuoa, Waislamu ndio wamefunzwa kuoa. So hata Wakristo wengi wanajifunza hapo kwa Waislamu kuoa. Kwa sababu ukiangalia kama Bwana Yesu hakuoa, si ni kweli? Sasa wewe unajifunza kwa Muhammad unaoa kwa sababu alioa. Mambo mengi tu. Hebu sikiza habari wewe.
Inasema sema sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara,
Ehe. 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 Tunaambiwa tuambie Wayahudi na Wakristo, njooni.
njoni katika neno sawa baina yetu na baina yenu,
Sikiza, kuna neno ambayo iko sawa baina yetu sisi Waislamu na nyinyi Wakristo. Neno gani hiyo? Malizia.
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
Ya kwamba tusiabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Malizia.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
tusifanye binadamu wengine kuwa ni waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Ehe.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Wakikataa, semeni. Ehe. Ehe. Patie microphone.
Anayo
Hayo maneno unakubali we Mungu ni mmoja kabisa, bila wasiwasi, ni mmoja peke yake.
Yeah. Mungu anakuanga mmoja.
21:108 Qur'an. Sikiza sasa swali.
21 kabisa.
Kama wewe unakubali Mungu ni mmoja, sikiza swali hiyo.
Allahu Akbar. 21:108.
Ehe.
Ndugu yetu anasema anaamini kabisa.
Ehe.
Haya, 108 inasema 21, sema sikuletewa wahi.
Ehe. 108. Ehe. Mtume Muhammad. Muhammad ni mtume, Muhammad sio Mungu. Kama vyenye maybe Wakristo wengine wanadhania Waislamu wanaabudu Muhammad. Hapana. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Ukiabudu Yesu unaenda motoni. Ukiabudu Musa unaenda motoni. Kwa sababu wale ni manabii, cheo yao ni unabii. Unaabudu Mungu mmoja aliyewatuma. Malizia.
Sema sikuletewa wahi, sikufunuliwa ila kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Ehe. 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 Mungu wetu ni Mungu mmoja tu. Je,
Je, mumesilimu?
Pe microphone.
Naulizwa swali eh?
Kumbe ukiamini Mungu ni mmoja unafanyaje? Unafaa kusilimu. Je, uko tayari? Kusilimu ni nini?
But according to, unajua shida according to dini, unaweza pata nyiwa mna slim, sisi huwa tunaenda kufanyiwa baptism ya ubatizo.
Oh, mnabatizwa.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Kusilimu ni maneno unatamka, unaamini Mungu ni mmoja na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Wewe unasema nyinyi mnabatizwa. Je, Isaya kuna mahali alibatizwa? Ibrahimu alibatizwa? Eh? Mhubiri 1:9. Sikiza Mungu anasemaje?
Mambo ya Mhubiri.
Kubatizwa hakuna, my friend. Sikiza kabisa Mungu anasemaje, Mhubiri 1:9. Kwa sababu haiwezekani Mungu ni mmoja tuwe na sheria tofauti.
Haya.
Kwa mfano, nchi haiwezi kuwa moja nchi ya Kenya alafu kuwe na sheria tofauti. Ati wewe ukiiba wewe unaachiliwa. Hapana, kama sheria ni moja inafuatwa na wote. So Mungu akiwa mmoja anaweka sheria moja. Sikiza habari, Mhubiri 1:9.
Mambo ya Mhubiri 1:9.
1:9. Chacha, mnaona watu wana maswali mengi sana. 1:9.
Haya, mambo ya Mhubiri
1:9, usikie venye Mungu anaelezea kuhusiana na mambo yake. Mambo ya Mungu hakuna kubadilika.
hakuna
Wala mambo mapya chini ya jua hakuna. Na Yesu mwenyewe hakufanya hiyo kazi ya kubatizwa. Nitakuonyesha hakubatiza watu.
kabisa.
1:1-9.
1:9, mambo ya Mhubiri nasema yaliyokuweko
Ehe. Mungu anasema yaliyokuwako huko zamani ndio yatakuwa wakati huu.
ndio yatakayokuwa,
Ehe.
yaliyotendeka
Na yaliyotendeka huko kwa manabii, kama kuabudu Mungu anapeleka uso chini, ndio sisi tunafanya hivyo hivyo. Ehe.
ndio yatakayotendeka, wala jambo jipya
Ndio yatakayotendeka. Mungu anasema mambo mpya katika dunia.
hakuna chini ya jua.
Mungu anasema hakuna mambo mpya. Yaani Musa hajapewa mambo ya kubatiza katika amri zake. Wewe ukuje juzi useme kuna kubatiza. 4:2 Yohana.
Ile mambo ya Yohana
Muonyeshe vizuri.
Yesu mwenyewe
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza mtu yoyote kwa sababu haikuwa sheria ya Mungu.
hakubatiza.
Sasa wewe ukibatizwa unaenda kinyume na maneno ya Yesu. Yesu anasema watu wanakuwa safi kwa maneno, sio kwa kubatizwa. 15 Yohana 3.
Hii mambo ya Yohana 15:3
17, 17, 17,
15:3.
inasema,
17.
15:3.
naye Baba, nyinyi mmekwisha kuwa safi
Na ile
Yesu anasema nyinyi mnakuwa safi kwa sababu,
kwa sababu ya lile neno lilowaambia anayo.
patie microphone. Kumbe watu wanakuwa safi kwa sababu ya nini?
Neno.
Maneno. Neno gani hilo? 17:3 Yohana sasa.
Na uzima wa milele ndio huu,
And this is eternal life.
na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Patie microphone.
Anayo.
Kumbe unafaa kujua Mungu ni ngapi na ujue Yesu ametumwa na nani.
Mungu.
Unapata uzima wa nini?
Kwa Kiarabu ni ashhadu.
Kinachokubakisha huko ni nini?
Ile kitu inakuanga, unapata most of people wenye wana preach the word of God, mtu anaenda anasomea theory, then anageuza hii kitabu kwa ile kitu yenye ameweka kwa akili yake. So according tukifuata neno yenye Mungu mwenyewe alisema, ukifuata hiyo neno bila kuunderstand jinsi ya watu wanayozungumzia, utapata wewe mwenyewe katika mwenendo wa Kikristo, hata bila kwenda church, bila kwenda kanisa, hata bila kwenda Muslim, you can manage yourself to be a Christian kivyako wewe mwenyewe ukifuata ile neno Mungu maandiko penye wewe unasema. So sometimes unapata mtu anaenda anasomea, unasema mimi ni pastor, anaenda anasomea hiyo theology, unapata anakuja anageuza ile neno, anakiweka kile kitu yenye iko kwa Biblia, lakini ana create hiyo message inaingia ndani kwa akili yako. So kabla ukuwe Muislamu, kabla ukuwe Mkristo, let's just be a human first. Ndio utatambua uwepo wake Mwenyezi Mungu.
Asante.
Yeah.
Kuna kitu nataka ni understand kidogo. Kwa nini watu wanaenda wanabadilisha maandiko ya Mungu? Kwa sababu kwanza wanataka utajiri wa haraka,
Na masomo mingi.
hata kabla ya masomo.
Yeah.
Kwa nini? Because katika dini yenu ya Ukristo, kama mimi naweza enda nianzishe kanisa yangu, si ndio?
Yeah.
Niende nifungue akaunti niweke jina yangu, mke wangu na watoto wangu, si ndio?
Yeah.
Sadaka itakuwa ikiingia kwa mke wangu na mimi, si ni kweli?
Yeah.
Lakini kwa Uislamu sio hivyo. Kwa Uislamu hauwezi weka hii msikiti hapa ati sadaka iende kwa mfuko wako. Kwanza sadaka yenyewe tumeambiwa ni ya maskini, hakuna sadaka unapewa pale.
Yeah, yeah.
So wewe ukija kwa msikiti ni uabudu Mungu, utoke uende shughuli zako, lakini ujue una majukumu, lazima sadaka utoe, lakini sadaka ni ya maskini.
Yeah, lazima.
Napata vizuri?
Yeah.
So kila kitu kimewekewa management yake, lakini upande wa kwenu kila mtu anaweza jiwekea mambo yake na akajifungulia, unaona? So hapo ndio kunaenda kando kidogo.
Yeah, yeah.
Pili, Mungu ana njia yake ni moja, sio mbili.
Yeah, ni moja.
Manabii wote walifuata hiyo njia moja, unampata vizuri? Na hiyo njia sisi tunasema ni njia ya Uislamu.
Yeah, yeah.
6:126 Qur'ani nishuke.
6:126 inasema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Maiki nzuri sana.
Tamu sana baba. Ni kama asali. 6:126 inasema, angalia huko kijana. Na wewe usiende ukasoma ukafungua yako kanisa. Inasema, na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu,
ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
patie microphone.
Anayo.
Mungu anasema Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka. Kwa nini? Uislamu ni total submit to the will of your creator.
Yeah.
Wewe unamwabudu Mola wako aliyekuumba. Pata vizuri eh?
Yeah.
Uislamu ukiwa na mali unakuja unajenga, kama ni huo msikiti inakuwa ni sadaka tujalia.
Yeah.
Ukijenga hauwezi kusema ati muwe mnakuja mnatoa hii ama hapana. Unapatia community wanailani usafi nini hiyo vitu. Hapana vizuri, inakuwa ni ya community, sio yako, sio kitu ya ku make money, no. Para vizuri. So Uislamu ndio hivyo, na ndio unaona katika Uislamu hakuna siasa kwa msikiti. Hata uwe nani, ukikuja kwa msikiti imamu akimaliza toka enda fanya siasa huko nje. Kwa nini? Ile ni nyumba ya Mungu ya kuabudu.
Na style kwa.
Hakuna tajiri wala maskini kule ndani.
Yeah.
Utajiri ni kwako nyumbani.
Yeah.
Ucheo wewe ni gavana nani kwako nyumbani, lakini kwa nyumba ya Mungu tuko sawa.
Tuko sawa.
Na ndio unaona Muislamu akifa anafungwa na kitambaa nyeupe, anaenda anazikwa. Hakuna mambo ya sanduku au kuwekwa suti.
Yeah.
Na hapo ndio nilikuwa nataka uniambie, hii mambo mtu akifa anawekwa suti ilitoka wapi na sanduku? Kwa Kwa sababu kwa imani yenu nyinyi mnaamini Yesu alikufa, si ndio?
Yeah.
Na yule aliyemlea kwa imani yenu mnasema ni Yusufu, alikuwa fundi wa mbao. Kweli uongo?
Kweli.
Yusufu alishindwa tu kumtengezea Yesu sanduku. Unaona unacheka. Sasa mimi nataka unieleze hii sanduku ilitoka wapi? Kwa sababu Yesu anasema pando asilolipanda Baba wangu wa mbinguni litang'olewa. Sasa Yusufu alishindwa tu kutengeneza kasanduku na alikuwa anajua kazi ya fundi ya mbao.
La, swali ngumu hilo ndugu yangu.
Sio ngumu. Ndio tunafunguana akili. Mtu akifa, Biblia inasema afanyiwe nini? 5:5 Matendo ya Mitume. Unaona gharama, mtu anakufa, unapeleka mochari, unaanza kulipa.
Hii mambo ya Matendo.
Akitoka mochari unanunua sanduku ya 300,000. Hiyo 300,000 inakuliwa na mchwa, na wakati hiyo hiyo boma kuna maskini wamebaki. Hiyo 300,000 si ungepatia maskini wasome?
Watoto wanahangaika hawana karo.
Wewe unapelekea mchwa, wewe unapelekea mchwa, mchwa itakusaidia na nini? Mtu akifa anafungwa na kitambaa nyeupe sanda, anazikwa. Sisi Waislamu hata uwe governor ama president, ukikufa unazikwa na kitambaa nyeupe. Nguo tunapatia wale wako hai waende wakavae. Sikiza habari 5:5.
Inasema mambo ni ya Matendo ya Mtume inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Chacha wewe. Huyu ni Anania, aliposikia maneno fulani akaanguka akafa. Ilifanyika nini?
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Wa vijana wakaondoka wakamtia katika sanda.
Vijana. Sikiza, sio katika sanduku, sanda ni kitambaa nyeupe. Kama umewahi enda mazishi ya Waislamu utaona mtu yote anafungwa na hiyo kitambaa. Alafu Waislamu ukifa ukiwa kijana unazikwa na vijana wa rika yako, yaani unaoshwa na wale vijana wa rika yako. Wewe huwezi enda kuoshwa na wazee ama nini. Alafu mwanamke akifa hawezi oshwa na wazee, anaoshwa na wanawake wenzake. Yaani Uislamu kuna utaratibu wake. Chati wewe unapeleka mwanamke mochari na ule tendant kule ni mwanaume, anaenda kuona uchi wa mke wako. Hakuna hiyo katika Uislamu. Akifa mke wako, wanawake wa rika yake wanakuja wanamshughulikia, wanamuosha. Na kuoshwa iko mpaka katika Biblia. Takuonyesha saa hii. Malizia baba.
Wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Hawakumpeleka mochari. Mimi nashangaanga na watu wengine, ati mtu anakufa, mtu ako Mombasa anasema msizike huyo mtu mpaka nikuje. Wakati alikuwa hai miaka 30, miaka 40 hujai kuja kumtembelea, hata hujui alikuwa anaishi wapi. Lakini akifa ati usizike na kuja kumuona, unakuja kumuona ndiye arudi hai.
Pengine amekufa katika dhiki
Tena amekufa labda kwa sababu ya njaa, alafu wewe uko na pesa unakuja na magari wakati mtu amekufa.
ya njaa.
Saidia mtu akiwa hai. Waislamu mafunzo yetu ni mtu anasaidika akiwa hai, sio wakati amekufa ndio unaenda kumsaidia. Maiti hawezi kukubariki. Mamako akiwa hai nunulia nguo mpya, sio wakati amekufa ndio unanunulia mamako nguo mpya. Ukimnunulia akiwa maiti hawezi kubariki, lakini akiwa hai atakubariki. Babako labda hajaivaa nguo mpya, akikufa ndio unampelekea suti ya 30,000, wakati akiwa hai hujaimpelekea hata mtumba ya 300. Sasa ni baraka unatafuta ama nini? Unapata vizuri eh? So Waislamu ndio mafunzo yetu hiyo. Ukifa unazikwa, hakuna mambo mingi ya kupeleka mochari, sijui kuchangisha. Ukifa tutakupeleka makaburini, tunamalizana nawe. Ukiwa hai basi watu wenu ndio wanafaa kukusaidia ukiwa hai, sio wakati umekufa. Hebu niambie, sanduku ya 300,000 unapeleka kwa mchanga, wakati kuna mtoto hiyo familia amekosa karo ya 30,000 kwenda kusoma secondary. Unatumia kweli akili vizuri? Si unaona? Sasa lazima vitu vingine tufikirie, ni wazungu wametuletea, hazina faida kwetu.
Wanaiga tu.
Tumeiga kwa wazungu. Kuzika mtu na sanduku ni uzungu, kuzika mtu na nguo mpya ni uzungu. Maiti akifa hana kazi nyingine duniani, ni kufungwa na sanda, anapelekwa. Pata vizuri eh? Alete swali nyingine. Hebu mpe huyu, labda ana swali moja. Tulia hapo hapo tu. Hebu niwasalimie hawa madada zangu hapa. Habari zenu? Kuna dada hapa nawaona watatu. Kuna mtu dada zangu hapa, nataka nisalimie huyu mmoja huyu. Ako na tracksuit. Salimie dada eh. Njoo hapa uulize swali. Hapa ni kwenu, usiogope, njoo.
Alafu kameme inafaa.
Njoo kabisa. Dada njoo. Ama unaogopa? Basi tulieni tu hapo. Sio na wasiwasi. Tuko hapa mpaka Sunday ikiwezekana inshallah.
So kama uko na swali unakuja tu unauliza swali ya kufunzana. Brother, uko na swali ungependa kutuuliza?
Ndugu zangu Waislamu na Wakristo, swali langu ni kuwa
Kwanza unaitwa nani? Mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike, mtu wa kutoka Kiambu County.
mimi kwa majina naitwa Nixon Khaemba,
Nixon Ahaemba,
Western.
Khaemba Western
Vindu vichenjanga.
kabisa hapo.
Ehe, leta swali yako.
Swali langu ni kuwa kwa dini zile kubwa ambazo zinatambulika duniani sana
Hapa sikiza hiyo swali.
ni Wakristo na Waislamu.
Asante
Katika Waislamu waabudu kwa msikiti, Wakristo waabudu kwa kanisa.
kabisa. Kanisa. Naam.
Sasa ikawa aje kwa makanisa yana mashirika tofauti tofauti, lakini Wakristo Waislamu nao ni msikiti tu, kila mahali ni msikiti
Waislamu. Hiyo swali ungeuliza mchungaji ingekuwa nzuri. Kwa sababu sisi dunia nzima msikiti ni moja. Ukitoka hii msikiti unaweza enda ile ingine ukaswali, ukaenda ya Muslim ukaswali, ukaenda ile ingine ukaswali.
na ni msikiti.
Mahali popote ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, unaingia unaabudu. Lakini unaweza pata mtu anatoka hapa Kawangware anaenda mpaka Kibera, ati kanisa yake iko Kibera, na hapa anapita makanisa ingine yanaabudu. Unashangaa, kwani ule Mungu ako Kibera yuko kwa hii makanisa ingine? Hapo unajua sasa ungeuliza mchungaji hapo angetujibu. Kwa sababu sisi msikiti yoyote tu, wewe ukipita tu hapa ni mgeni usikie Allahu Akbar, Allahu, unajua basi imefika wakati wa kusali, unasimama unasali, unaondoka unaenda.
Hata ukienda China, hata China
Hata China ukienda ukisikia tu msikiti unaingia unaswali. Tena ukienda China wewe ukiwa Mkristo sijui kama utaabudu, kwa sababu wanatumia chachi chua. Lakini sisi ukienda China unapata ule Mchina Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwa sababu tunatumia lugha moja watu wote. Ya swali ngumu sana. Sasa Ustadh Hamza anauliza hivi, Wakristo kuna makanisa tofauti tofauti, utapata SDA, utapata hii na hii na hii, na wote hawasikizani. Inakuwa kwaje na Waislamu msikiti ni moja? Wewe ukienda town unaswali, ukienda Isli unasali, ukienda Kawangware unasali, ukienda msikiti yote unasali. Hii mambo imekuwa kwaje? Haya, tafadhali chukua hiyo swali, funze funze naye aelewe. Ndugu yetu huyu anataka tu kuelewa, manake ndio nikasema hapa lazima tueleweshe watu wajue ukweli kabisa. Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana mwalimu wangu bwana, kazi umefanya kazi mzito. Ushachinja ng'ombe, umechuna mzima mzima. Sasa mimi baki na mkia, acha nimalizie malizie nione. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe nanyi.
pia na
Mpe brother. Umesema jina nani?
Nixon Khaemba,
Nixon.
Dickson.
Dickson Khaemba. Tusije tukaitana maboksi na mapipa. Mimi naitwa Hamza, sawa eh?
kweli kabisa,
Haya. Kwanza brother umeuliza swali zuri sana. Lakini kuna kitu ambacho kinatutatiza sisi Waislamu bado tunatuuliza. Hivi kwa nini kanisa likuja? Hiyo ndo ukinijibu hapo, alafu mimi nitakujibu kwa nini imetokea nyingi. Wewe unafikiria kwa nini kanisa likuja?
sababu ya kusambaza injili ya Yesu Kristo.
Aha, kwani nataka nikuulize swali lingine. Yesu kwani alikuwa anaenda kanisani?
Alikuwa anaenda
Alikuwa anaenda kanisani.
akiwa na miaka 12, tunaelezea kwamba alianza mafunzo yake, alipelekwa na wazazi
Alienda kanisani ama alienda hekaluni?
hekaluni.
Sasa hekalu ni kanisa.
Hekalu najua ni jumba la kuabudu.
Lakini si kanisa. Hekalu kunafanyiwa ibada hii. Mpe huyo kwanza nikuonyeshe.
Mambo ya ufunuo.
11.
Moja.
Songa nyuma, songa nyuma.
Ehe.
Sogeza hapa nyuma.
Ufunuo.
Mimi hupenda mambo ikuwe safi kabisa.
Kabisa.
Yaani usikie hekalu kunafanyika nini, alafu wewe utatuambia kama huko ndio kanisani vile vile mnafanya. Haya, twende kazi.
11:1 mambo ya Ufunuo.
Leta vitu.
Naye nasema hapa.
Unasemaje?
11:1 mambo ni ya Ufunuo. Naangalia ndio hii.
Umefungua Kilimanjaro?
Ni Kilimanjaro moja kwa moja babu. Sina wasiwasi baba.
Haya baba.
Inasema, nikapewa manzi kama fimbo.
Inasemaje? Ndio.
Na mmoja akaniambia, inuka.
Ndio.
Ukalipime hekalu la Mungu.
Ndio.
Na madhabahu.
Ndio.
Na hao wasujuduo
Angalia, wanaosujudu wanafanya hivi, sawa? Mpe. Wanaosujudu wanafanya hivi, sawa?
Sawa.
Kanisani wanafanya hivi?
La, kanisa wafanye.
Wanaofanya hivi ni wapi? Wanaofanya hivi wanapatikana wapi?
Hekaluni.
Hekaluni wapi?
Msikitini.
Aha. Kwa maana hiyo umesema Yesu kawaida yake alikuwa anapatikana wapi?
Hekaluni.
Hekaluni. Kwa maana hiyo ukimwona Yesu ndani ya hekalu, ina maana alikuwa anaenda wapi? Msikitini, sawa?
Kweli.
Ehe, sasa ndio mimi nakuuliza, kanisa ilitokea wapi? Kama hujui sema sijui, nikuonyeshe.
Sijui.
Aha. Kanisa ilitokamana na andiko moja tu ndani ya Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 16:16, hebu msomee.
Mambo ya Mathayo 16:16 Mathayo.
Hapo ndio shida ya kanisa ilitokea.
Kabisa. Ndio ilileta ugonjwa. 16:16.
Sisi tukufundisha tu. Sisi tumekuja kufundisha.
Pole pole.
Tumekuja kufundisha. Kama kanisani mmeshindwa kufundishwa, sitawafundisha.
Wala malipo hatutaki.
Hatutaki malipo.
Yesu alisema tufundishe bure. Inasema 16:16 mambo ya Mathayo.
Nini? Ndio. Ndio.
Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo.
Ndio. Nini?
Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ehe. Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hakikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Kwa nini? Hayakufunulia haya. Bali endelea.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
na juu ya mwamba huu mpe. Hapo ndio lugha ya kanisa ilitokea. Sawa? Kwamba Petro, tafsiri ya jina lake anajulikana kama jiwe ama mwamba. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Umeelewa eh? Sasa hapo ndo maneno ikaanza kukua shida. Hapo ndo matatizo ikaanzia. Alipokuja Paulo, sikiza vile anafundisha sasa. Paulo anafanyaje? 11:25 Matendo ya Mitume.
11:25 mambo ya Matendo.
Ehe.
Naye baba, Matendo 11:25, usikize vizuri. Hii Biblia ni tamu sana, ina maneno mazuri tu.
Sana.
Inasema 11:25 mambo ya Matendo.
Nini? Ndio.
Inasema hivi: kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Akaenda. Ehe. Ndio.
Hata alipokwisha kumwona
Hata alipokwisha kumuona,
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi,
Ndio. Tulia sasa. Kwanza kuna jamaa anajulikana kama Barnaba. Alikuwa wanashirikiana na Paulo. Paulo hapo alikuwa anaitwa Sauli. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 13:9, huyu Sauli akageuka jina akaitwa Paulo. Huyu Paulo sasa na Barnaba Antiokia, katika mji wa Antiokia wakakusanyika na watu, wakakusanya watu. Endelea sasa.
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndiyo, wakakusanyika pamoja na kanisa na kufundisha watu wengi. Ehe.
Na wanafunzi
Na wanafunzi nini?
waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Wapi? Wapi? Mpe.
Anayo
Yesu alienda Antiokia?
Hakuwepo.
Yesu alienda Antiokia?
Hakuenda.
Hakuenda Antiokia.
Antiokia
Itali.
ni Uturuki wa sasa.
Itali.
Sawa? Uturuki saizi ndio inajulikana kama Antiokia.
Antiokia.
Yeye Barnaba na Paulo walishika watu wakaenda pale na kufundisha watu wengi kabisa. Wanafunzi wakaitwa kwa mara ya kwanza nini?
Kristo.
Wakristo, sawa?
Kweli.
Walishikamana wakatengeneza kukusanyika watu, kukaitwa kwamba ni nini?
Kanisa.
Ni kanisa. Kwa maana hiyo kanisa ni mkusanyiko wa nini? Ni mkusanyiko wa nini?
Wa watu, sio jengo.
Sio nini? Sio jengo. Sio jengo. Na hapo sasa wewe ni Mkristo, sawa?
Kweli.
Wewe ni Mkristo. Kabla ya kuwa kuitwa Mkristo ulikuwa unaitwa nani?
Jina langu tu.
Wewe si ni Mkristo? Wewe si ni Mkristo kwa saizi?
Ndio.
Kabla ya kuwa Mkristo ulikuwa unaitwaje? Kabla ya kuwa Mkristo, kwa sababu unajua kuna kitu ambacho watu hawajui na mnafichwa kanisani. Hivi wewe unaambiwa Kristo ni dini eh? Kanisani unaambiwa Kristo ni dini.
Sijai jua mimi.
Hujawahi jua, na hii miaka yote wewe ni nini?
Jua Mkristo.
Wewe hii miaka yote wewe ni nini?
Mimi ni Mkristo.
Lakini hujawahi jua kama ni dini ama sio.
Kujua Ukristo dini najua.
Uliambiwa ni dini?
Lakini mimi sijajua Mkristo ni nini.
Mimi nauliza hivi, uliambiwa Kristo ni dini?
Kanisa ni jengo.
Ukristo, sijauliza kanisa, tushamaliza. Ukristo ni dini?
Si kuambiwa
Hukuambiwa, lakini wewe ni nini?
Kristo.
Kwa nini?
Na imani
Aha, kwa imani. Kwa imani. Ni kweli, wewe ni Mkristo kwa imani. Sawa eh?
kweli.
Ina maana wewe ulifuatia nani pale kanisani akikwambia kwamba Ukristo ni imani?
Mhubiri
Mhubiri. Asante sana. Huyo mhubiri wako alikufundisha kwamba Ukristo ndio nini?
ndio dini.
Ndio dini. Lakini kile hakukwambia ni kwamba Ukristo si dini. Umeelewa? Kwanza tuelewe Ukristo ni nini, ama Ukristo utokamana na nani? Sawa? Jina hili Kristo ni jina ambalo limeambatana ama limeshikamana na Yesu.
Kweli.
Sawa? Akaitwa Yesu Kristo. Kwa mfano katika 1:16 kitabu cha Mathayo 1:16
1:16 mambo ya Mathayo inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
inasemaje? Mpe. Kwa maana hiyo ni jina la nani?
Mwanawe.
Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Sasa kutokamana na jina hili ndio watu Paulo na wanafunzi wake wakaitwa Wakristo, ndio dini ikaanza hapo, sawa?
Kweli.
Kutokamana na nini?
Jina Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo. Sasa tunataka kujua nini maana ya hiyo neno Kristo, sawa?
Sawa.
Mpe huyo 2:82 Biblia
Biblia aya gani?
ukurasa 282.
Ukurasa ya Walawi.
Ukurasa 282
Ukurasa 282.
82 kama ni 1952, lakini kama si 1952 piga Samueli wa kwanza 2:10.
Ya ndio hiyo hiyo. Ndio Samueli 2:10, mambo ya Samueli.
Samueli wa kwanza 2:10. Kama ni 1952 ukurasa 282.
Samueli. Samuel ya.
Hiyo hiyo tu.
Ya 282. Na kweli hii ni ya ndio hii 82.
Sawa. Haya, msomee neno maana ya Kristo.
Hii.
Nini maana ya Kristo?
Ndio hii. Neno hili Masihi. Ndio hii, some vizuri. Nafikiri uko na macho kuliko mimi. Inasema neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta.
Mpe kwanza. Kwanza kuna neno hili Masihi. Masihi watu wanavodai ni kwa wanavodai wa Kristo wanadai kwamba Masihi ni Yesu, lakini Masihi si Yesu peke yake. Kuna wale waliokuwa kabla yake pia waliitwa Masihi. Kama Samueli vile vile aliitwa Masihi.
Sasa wanatupea nini maana ya neno Masihi? Mpe sasa, endelea.
Inaendelea kusema ni mtu wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Ehe. Ehe. Au ili au au ehe, kwa Kiyunani mpe.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Ina maana ukisema, ukijiita, ukisikia mtu amesema yeye ni Masihi, yeye ni nini? Maana yake ni nini? Ni Kristo. Sawa?
Kweli.
Ukisikia mtu amesema yeye ni mfalme, akienda Uyunani watamuita nini?
Ni Kristo.
Ataitwa Kristo. Akisema yeye ni kuhani, akienda Uyunani ataitwa nani?
Kristo.
Ataitwa Kristo. Akisema yeye ni nabii, akienda Uyunani ataitwa nani?
Ni Kristo.
Kristo. Kwa maana hiyo, kumbe hii ni title, sio nini? Sio dini. Umeona eh?
Kweli.
Sasa dini ilikuja kujaje? Kwa nini ilikuja kuja hivyo hivyo mpaka ikafika? Sawa? Sasa 11:25 maelezo yake sasa. 25 Matendo ya Mitume.
11:25. Matendo ya Mtume kwa Imprimanto.
Kitabu cha Wakatoliki.
Wakatoliki wametuletea wenyewe kabisa, mama ya kanisa na baba ya kanisa.
Mama kanisa. Mama, nyinyi wote mmetokamana huko, ninyi tu mlileta vichwa ngumu, wengine wakaita Protestant nini, lakini nyinyi wote mama yenu ni mmoja. Wote mlikuwa mnasema
15:24,
11:25
11:25.
Imprimatur chini.
Haya, Imprimanto
Nini maana ya
Wakristo, maana yake wafasi wa Kristo.
ni nini? Mpe kwanza, umekubaliana na hiyo kwamba Wakristo.